Wewe bado uko hapa?
Eh, njoo basi tuongee.
Haya, haya. Ehe.
Yaani kwamba mimi nataka nikuombe kitu kimoja.
Kama ile mada yako ya ndani siitaki. Hiyo siwezi kabisa.
Nataka ukajaribu kuongea naye, wewe mwanaume mwenzio anaweza akakuelewa, asiwe anampiga mwenzake kiasi kile. Sawa, kuna kumpiga, kampiga nakwambia, yani amevilia sehemu hizi zote imekuwa ya kijani. Kweli ndo maisha eh? Hali hii ndo kwanza wanaanza, wana mtoto mmoja, ndo waseme wanataka ndoa yao idumu, ndo amtoe mwenzie macho. Akishamtoa macho amwache aende kumwoa mtu mwingine. Sio kweli. Naomba nisaidie mimi au usaidie kama unamsaidia shemeji yako, maana ile hali kiukweli mimi siipendi kabisa, yaani inanichukiza na inaniwazisha kwa kiasi kikubwa.
We labda mimi nikuulize kitu ambacho huenda mimi sikijui, labda wewe unakijua. Wewe ule mdogo wako mwanaume ulimtafutia yeye?
Sijamtafutia mimi, kamtafuta mwenyewe.
Wewe ndio ulipanga mipango ya harusi
Sasa mimi si ndio dada tena? Yeye kaleta jambo mezani, tumelifanyia kazi.
na wewe ndio unawalipia kodi.
Mimi siwalipii kodi, mume wake ndo analipa kodi. Sasa mimi nimlipiaje kodi sasa na mtu kaolewa?
Okay. Wale wana muda gani mpaka wameamua kuoana?
Wana mwaka. Lakini mchezo ndo ule ule wa kupigana kila siku, ndo vile vile, ndo vile vile.
Mimi na wewe tuna muda gani?
Miaka 6.
Sawa. Kwa hiyo siku zote walikuwa wapigani, kikakuuma. Sasa hivi kimekukuta kitu gani? Ndani ya mwaka mzima sijawahi kusikia hiyo kesi na kuja kuisikia sasa hivi.
Yaani hiyo umeona mpaka nimesema, mpaka naiwaza, imekuwa too much.
Ehe. Sasa labda nikwambie kitu kimoja, sijui unanielewa. Ile ndoa ya watu,
Yule mdogo wangu unajua.
narudia tena, mdogo wako ni mke wa mtu. Huna haki yoyote, huna pawa yoyote ya kuwapangia wale namna nzuri ya kuishi. Kuna mshenga, kuna mashehe, kuna wazee, kuna wazazi. We kwa nini usiende kuzungumza na mshenga? Ye kwa nini asiende kuzungumza na mshenga akaja kukushtakia wewe? Na labda nikwambie kitu kimoja, siongei hivi labda kwa sababu natetea wanaume au namtetea mwanaume mwenzangu. Ukiona mwanaume ananyanyua mkono anampiga mwanamke aliyemuoa ndani kwake, huyo mwanamke amefanya utovu wa nidhamu mkubwa mno ambao hauvumiliki. Yaani amefanya utovu wa nidhamu mno ambao hauvumiliki. Ni nadra mwanaume kumpiga mkewe, ni nadra. Hivyo ingekuwa wanaume wanaamua kupiga, wewe mimi sishakukata shingo hiyo wewe. Yaani kama kweli inakuwa mtu sasa unaamua kumwesha mtu makofi umpige, sasa wewe kichwa hiki usingekuwa una wewe. Ila kwa nini sasa mtu anakaa anaona huyu mwenzangu ana mapungufu hapa na hapa, na labda nakwambia kwenye vitabu vya dini vingesema mmeumbwa vizuri kama wanaume, si ngeteseka sana nakwambia. Yaani hii kutolewa ubavuni, hii kutolewa ubavuni, hii hiyo muishukuru kweli kweli, muishukuru sana. Lakini tungekuwa ile ngoma draw kwamba nilivyoumbwa umeumbwa wewe, si mngeteseka, mngebeba majukumu mpaka mjute. Sasa unapoona mtu amegazibika, tafuta namna nzuri ya kuzungumza naye, amnaga kauli nzuri. Mtu amekasirika, unazidi kumkasirisha, unampa maneno ya kashfa, unazidi kumuongezea stress. Kwa nini asikuweke viganja? Alafu anakuja kukushtakia wewe ili iweje?
Wewe unaweza kuzungumza na nani? Yaani wewe unaweza kuzungumza, umetoka huko unaanza kusema yeye sasa yeye nataka kuzungumza hivi, nataka nifanye hivi. Wewe nani? Ile ni ndoa, ndoa yenye utaratibu, ndoa ya kidini. Kuna mshenga, nenda kazungumze kwa mshenga. Mshenga atamtafuta yule bwana, atazungumza naye. Mshenga atakwambia hapa tukutane na mtu fulani. Haya, mmeshindwa hapo, kuna wazazi, kuna wazee, kuna watu wazima. Yaani mimi nitoke hapa niende tena kuongea na ule bwana mdogo, oh bwana mdogo, kwa nini unampiga tena shemeji? Mimi nani? Nahusika na nini?
Sasa shemeji yake unahusika na nini vipi?
Acha upumbavu, ile ndoa wale sio wauni, sio masela, wamekusanyana, wamesogezana waishi. Ndoa ile, ndoa ina taratibu zake, ndoa ina miiko yake. Ndoa sio jambo tu la kiuniuni tu, we utoke huko shavuta bange tena uanze unaenda kusuluhisha ndoa. Hapana. Alafu yule angekuwa amepigwa kweli, ameumia, wewe ungemuona hapa. Hii michezo ya simu tena mnatumiana picha, watu washajiedit huko na AI, eti kaumia kama wa kijani. Kama unapewa taarifa ya mdogo wako alichokifanya au majibu alikuwa anajibizana na mwanaume wake au changamoto zilizokuwa kwenye familia, wewe si ndio unasema bora muue? Unapopewa taarifa ya jambo usilichukulie kishabiki. Taarifa yoyote inavyotoka ibalansi. Kwanza moja, sikiliza mtu anayezungumza, alafu pili, kaa nafasi anayezungumziwa, alafu tafakari kilichozungumzwa, uliza maswali, kaa upande mwingine. Sio kwa sababu ndugu tena unalibeba jambo kifuani, oh haiwezekani ilivyokuwa ilivyo. Hapana, ujenge unabomoa. Na hapo unachozungumza wewe sasa, mimi niende bwana mdogo anijibu vibaya, nimweke viganja, wewe ufurahi, hujui kama unamweka katika wakati mgumu ndugu yako. Ushafikiria kwamba ndugu yako anaweza kuishi bila mwanaume wake? Ana ujanja huo? Aya, vipi sasa tumeenda tumekosana, jamaa amepaniki, anaandika talaka, haja kuona we mbaya, kipindi ambacho unaona unatetea ndoa yake. Jiulize, kaa tafakari, hili jambo ni ndoa. Hawa watu wameweka agano la kuishi milele. Hii njia ninayoitumia sahihi? Lakini huyu mpaka amepigwa, ilikuwaje? Ulimtafuta shemeji yako mkazungumza? Kwa nini sasa unaanza na mimi? Mimi ndo naishi kwenye ile ndoa yao. Unakaa kabisa eti msaidie, saidia basi, kama unasaidia mtu baki. Yaani unajua anateseka. Anateseka nani wewe? Anateseka na nini wewe? Unamjua mtu anateseka? Unamjua mtu anayeteseka? Tena inawezekana jamaa anavumilia vitu vingi kweli kweli, hataki kuzungumza. Unapokuja kwenye swala la ndoa, lazima akili yako utumie hadi ule upeo wa ziada, usije tu kwenye jambo la kipuuzi puuzi. Na ndio maana unaambiwa ndoa sio mchezo mchezo. Ndoa ni makubaliano ya watu kuishi milele, ambao unachukua tabia za huyu, unachukua tabia za huyu, mnakubaliana ziwe mbaya ziwe nzuri, tutanyooshana, tutaelekezana mpaka kuhakikisha tunakuwa sawa mbele za Mungu. Wewe unakuja hapa mtu acha bwana wewe. Kuna watu wa kuzungumza vitu kama hivyo, unakaa unakuja kabisa eti tukae tujadili. Tujadili nini? Mimi nikae nijadili ndoa ya watu? Mbona ya kwangu anajadili nani? Ya kwangu mimi anajadili nani? Nimekaa mpaka saizi sijala, nimekaa mpaka saizi sijui navaa nguo gani, nimekaa mpaka saizi sielewi mustakabali wa mchana wa leo unaendaje. Wewe upo tu hapo umeshika tama unawaza familia ya watu, ya kwako umejenga. Yoyote yule anayetaka kwenda kwa jirani anatokea kwake.